My brother Nala, but tunatamani kujua mchongo mmoja mzee wangu. Vipi kuhusiana na baby mama Mrs. Nala bana? Vipi, yuko sawa?
Yeah, iko sawa.
Na feedback zimekuwa kubwa sana, moja kati ya couple ambayo inaonekana inafanya poa sana hapa town ni nini. Hawezi kuiacha kuitaja couple yako ya Mr. Nala na Mrs. Nala.
Ya Mwana hip hop.
Mwana hip hop. Alafu haikuwa rahisi mzee wangu. But tushare na mashabiki zako. Ni muda gani upo kwenye mahusiano na Mrs. Nala?
Mwaka mmoja.
Ah, okay. Na mlikutana wapi na nini kiliwakutanisha na mka create mapenzi?
Kutukutanisha ni shughuli mbalimbali za kisanaa. Yeah, lakini pia ina maana yani mpaka mimi naye kuja kujuana, kila mtu anawezekana akawa anamfeel mwenzake. Unajua inawezekana ukamcheki binti ukamwambia, "Ah, bwana Kaiza hapa," na akamwambia, "Ah, bwana nakusikilizaga sana." Yeah, kwa hiyo mawasiliano yanazidi kiundani, yani wewe unakuwa unatamani kumjua zaidi na yeye anatamani kujua zaidi. Yeah.
Utofauti wa Mrs. Nala tuseme. Tunajua umewahi kuwa na mahusiano before. Hey, Mrs. Nala utatusamehe kidogo. Yeah, umewahi kuwa na mahusiano. Tupe utofauti wa Mrs. Nala na moja kati ya mahusiano zozote ambazo umewahi kupitia huko nyuma huko.
Mahusiano ya nyuma inakuwa zile starehe za hapa na pale, lakini utofauti wa Mrs. Nala ni kwamba tumekutana tunataka tuishi sasa. Yeah, yani tunataka tuishi tukiachana na vipicha picha na viposti vya mitandaoni kwamba tunataka tuishi. Yeah, ina maana mimi huo mwaka mmoja sio kwamba tunapigiana simu, ina maana huo ni yani ni muda ambao sisi tunaishi pamoja.
Kwenye mahusiano ambayo yako serious
Yani achana no serious, tunaishi pamoja nyumbani.
kabisa, pika pakua kabisa.
Yeah, tunaishi pamoja. Kwa hiyo ndo huo muda ambao tumefikia.
Yeah.
Utofauti wake yeye ana vitu vingi tofauti. Kwanza ni talented, ana vitu kibao kichwani. Ni script writer, sijui vixen na nini, director pia wa movie, kuna kazi ambazo tumeshazifanya zitakuja, ni editor pia. Yeah, yani ana vitu vingi. Ukiachana na mambo ya shule na vitu vingine.
Haikukati ukiwa artist ukiweka mahusiano yako public kama hivi watu wanajua Miss Nala na Mrs. Nala. Kwako wewe imekupunguzia, imeongeza credit fulani fulani?
Watu ni vile ambavyo wao wataamua wakuchukulie. Yeah, kwa sababu status ni kushare kile ambacho unacho. Lakini mtu atakavyochukulia yeye. Mwingine akasema, "Ah, umenizalilisha mwanangu mgumu, mwana hip hop alafu mapenzi." Jamani, mapenzi ndo alifanya watu tukazaliwa. Yeah. Kuna vitu inaniongezea hata kwenye mziki wangu. Ina maana kuna ngoma ambazo inawezekana nikawa nimeandika, lakini pia kutokana na hisia ambazo nazipata kutokana na yeye. Tukiachana tu na nyimbo za mapenzi, kuna nyimbo yangu moja inaitwa Uhai ni Mali. Tushawahi kutumia kama soundtrack kwenye series ya Sisi. Nitaiachia pia kwenye albamu inayokuja. Neno la kwanza katika ule wimbo, yani kama tunapiga story alafu yeye akawa ameongea kitu. Sijui dunia bwana unajua yani watu wanahisi kama inahitaji watu na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yani kutokana na ile sasa ngoja kwanza niandike kitu.
Okay.
Ya nikaja nikapata mistari mingi mbele na nikatoa ngoma ikawa kali.
Yeah.
Ya kwa hiyo inaongeza pia ukifika sehemu, yani hata nikifika kwa wadada, wadada huyu bwana mtu wa fulani bwana.
Mtu wa mtu, tusilete hizi.
Ya kuna kaheshima fulani.
Yeah.
Faida ni nyingi.
Kuliko hasara.
Inawezekana ni kwamba ni msela, naweza nikaamka na mabuti yangu nini nini, lakini unaweza kaamka kutaka ngoja nikufutie. Ya kwa hiyo faida ni nyingi, unakuwa smart kwenye akili, unaweza ukataka kutumia kitu fulani akamwambia hapana.
Yeah. Yeah.
Ya hip hop ni maisha. Hapo mimi nina share mapenzi yangu haya vipi ambaye mtu atakuwa yupo zake na wanaye wanavuta na nini na nini, inaleta vipi kwenye jamii?
Yeah.
Sababu mimi naamini watu wanaokuwa mitandaoni ni watu wenye umri mkubwa na watu wanaonifuata ndio maana na mimi pia nina share vitu vikubwa kwa sababu najua watu walionifollow ni watu wakubwa.
Sure.
Hata nikitaka kushare kitu YouTube wananiuliza hii ni kwa ajili ya watoto au watu wazima, na wakataa watoto sababu nikiweka watoto wanaambia hawawezi waka comment pale.
Sure.
Yeah.